Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu, na wasalimia kwa jina la Yesu. Siku ya leo tena ni kipindi kingine ambacho tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Niombe tufumbe macho tumwombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu, asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo tunakwenda kujifunza kwa dakika hizi chache. Mbariki anayesikiliza, unitumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 na tutaanzia mstari ule wa 9. Lakini somo linasema Mungu ni wa nyakati na majira. Mungu tuliye naye ni Mungu wa nyakati na majira. Huyu Mungu ndiye aliyeweka siku. Huyu Mungu ndiye aliyeweka saa. Huyu Mungu ndiye aliyeweka miezi. Huyu Mungu ndiyo aliyeweka sekunde. Kwa hiyo huyu Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Biblia inasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akawaambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema aliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wa umri mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Sikiliza, Mungu anaongea na Ibrahim ya kwamba nitakupa mtoto, lakini wakati alikuwa na miaka 70. Ona, kutoka 70 mpaka 90 mpaka 100 alikuwa bado hajapokea ile ahadi aliyopewa na Mungu, lakini iko pale pale. Na siku fulani Ibrahimu akawaona wageni wanapita, akakimbia kuwakaribisha, wakaingia ndani yake. Walipoingia ndani, akawachinjia chakula kizuri, wakala. Wakamwambia, Sara mkeo yuko wapi? Kasema yumo hemani. Kwa mujibu wa Biblia inasema mwakani majira kama haya haya Sara mkeo atapata mimba na atakuwa amekwisha kupakata mtoto mwakani. Sikiliza, nimekwambia Mungu ni wa nyakati na majira. Mungu akitaka kufanya jambo lolote lazima atazingatia nyakati na majira. Hafanyi jambo lolote bila kuzingatia nyakati na majira. Haipo hiyo. Fikiri, ahadi ya Ibrahimu alikuwa na miaka 70. Hapa katikati imepita miaka karibu 30, na alikuwa na shida na alikuwa anamwomba Mungu kila siku, Mungu nisaidie mtoto. Lakini Mungu kwa sababu yeye huangalia nyakati, Mungu huwa anakwenda na muda. Mungu haendi kama mtu anavyotaka. Mungu anakwenda na muda mpaka muda utimie aliyoupanga Mungu. Unaweza ukamwomba Mungu jambo leo akakujibu baada ya miaka 5. Ni kwamba yeye Mungu huwa anaenda na nyakati na majira mpaka muda aliyoupanga utimie. Biblia inasema hata yule mama mwenye cheo aliyempokea Elisha akamtunza. Siku ya kina Elisha kuachilia baraka walimwambia mwakani. Hii inaonyesha Mungu anakwenda kwa nyakati. Sikiliza rafiki yangu, utapokea ulichokiomba, lakini ni kwa wakati. Muda utakapofika aliyoupanga Mungu yatatimia. Tatizo ni kwamba Mungu hatuambiagi ni tarehe ngapi, ni lini. Hapana, Amekuahidi kitu, mi nataka nikuhakikishie kitatimia, lakini uwe mvumilivu, usubiri nyakati za Mungu zitakapotimia. Mpendwa, hakuna swali, lazima yatatimia aliyoyasema. Wana wa Israeli wakamkosea Mungu. Kina Yeremia wakawaambia kwamba tubuni, la sivyo mtakwenda utumwani, lakini huko utumwani mtakaa miaka 70. Mungu hafanyi kazi bila kukwenda na muda. Mungu anakwenda na muda, akwambia mtachukuliwa mateka, mtakwenda uhamishoni, lakini huko uhamishoni mtakaa miaka 70. Ikiisha 70 mtatoka huko. Mungu ni wa nyakati, Mungu ni wa majira. Sikia, chochote ulichomwomba Mungu